Ila mkono wako juu tuombe. Father, in the name of Jesus, we thank you, O Lord. We bless you, God. We glorify your name. Thank you, Jesus, for being our Lord, our Father. Thank you, God, for your love. Jesus Christ, you love us and we love you so much. In the mighty name of Jesus Christ, we are here because of your blood and your love. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Teach us. Let us have the full counsel of Holy Spirit. In the mighty name of Jesus we have prayed. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi. Wangapi wanataka kupona moja kwa moja? Ngoja nitoe mfano hapa. What if, okay, ikitokea mama akaandaa chakula, vitunguu, nyanya, karoti, everything, akaandaa chakula na mboga zote akaweka pale, then iko chakula kinanukia, Kinanukia vizuri, na wakati huo una njaa, hawa una njaa, lakini chakula nini kinanukia, utafanyeje? Utakula, eh? Kwa nini unakula? Okay, what if usipokula wiki nzima na chakula kipo, nini kitatokea?
Unakonda.
Unakonda.
Unakonda, mwisho wa siku unakufa kabisa.
Usipokula mwezi mzima unakufa. Jipigie makofi. Amen. Kwa hiyo chakula kinaweza kuwepo hapa, ili ya kimgonjwa unaweza kumpelekea chakula mgonjwa, si ndio? Ukamwekea pale chakula vizuri, lakini kwa sababu anaumwa,
Anaumwa
anaweza kafa kwa sababu ya kutokula nini? Chakula.
chakula.
Na ndio ugonjwa ambao unauaga watu wengi, kwa sababu mtu akishaanza kuumwa anaacha kula, na akiacha kula anakufa. You understand me? Kwa hiyo roho ya ugonjwa inakutengeneza ili usile upate kufa. You get my point?
Amen.
Kwa hiyo unapopakua chakula ni kitamu, ukala, amen, unakula ushibe, unapata nguvu au vipi?
Amen.
Unajisikia nini? Nguvu.
Nguvu.
Unaweza kufanya kazi kwa masaa 24. Lakini what if umefunga tano, tano kavu? Nini kitatokea?
Unakosa nguvu.
Hata kutembea mpaka ng'ambo ya pili kwenda, si ndio? Kwa hiyo huo mwili wako unahitaji chakula ili usife. Sawa eh? Ili uwe na nguvu, uweze kushinda. Amen. Kwa hiyo ukiona mtu amekula vizuri kama Pastor Isaya pale, ana mwili mpana, amen. Kimwili sometimes akitembea mahali unamuogopa, unafikiri ni bondia. Bwana apewe sifa. Ameshiba chakula. You get my point? Kwa hiyo anaweza katishia watu mahali.
Amen.
Amen. Unaweza kujipanga napiga naye vipi? You get the point? Kwa sababu amekula na kufanyaje?
Amen.
Na kushiba. What if ajala? Mtu atamdharau, kila mtu ataweza kumpiga. Amen. Kila mtu ataweza kumuonea. Sasa kama kuna chakula unalisha mwili kunenepa, ukapata stamina, ukapata kushinda, kimeshaandaliwa chakula na kula, Bwana apewe sifa.
Amen.
Vivyo hivyo kuna chakula inabidi ulishe roho yako. Nimefundisha juzi, vita yetu sio katika ulimwengu wa damu na nini, ni katika ulimwengu wa roho.
Na nyama. Walo.
Sasa kama vita yetu ni katika ulimwengu wa roho, na wewe roho yako imekonda, mwanangu, utapigwa siku zote. Bwana apewe sifa. Kwa kama kuna jambo inabidi ulifanye ni kuhakikisha roho yako imefanyaje? Imeshiba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na utakapoona roho yako imeshiba, na kuhakikishia hakuna ugonjwa wowote ambao utakao kusumbua. Hakuna giza lolote litakalo kusumbua. Hakuna pepo itakao. So wengi hapa mmekula kimwili, mko wanene, mmependeza. Amen. Lakini akitokea mchawi anakupiga. Bwana apewe sifa. Kwa sababu roho yako haijafanyaje?
Amen.
Haijashiba, haijala. Na chakula cha roho ni neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kadiri unavyokula neno la Mungu sawa sawa ndani ya roho, sio kwenye akili.
Amen.
Watu wengi wanaweka neno la Mungu kwenye akili, haipogi. Anajua mistari mingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iko wapi? Akilini. Yaani ikusaidie. Ikiingia rohoni kwamba imeandikwa kwa kupigwa kwake mimi nimepona, ikakaa huko moyoni, mwanangu, ugonjwa umeishia pale pale.
Amen.
You get my point?
Amen.
Kwa hiyo una haja leo nikisha kumaliza kuhubiri, kuhakikisha unafundishwa, roho yako inashiba. Bwana apewe sifa. Inashiba nini? Neno la nini? La Mungu.
Amen.
Ikishashiba neno la Mungu, hakuna pepo wala mgiza wala mchawi atakayekuonea, hayupo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Wakamshinda Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Yaani ndani yako lazima iwepo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Na imeandikwa hivi, mtaifahamu Kweli,
kweli. Nayo kweli.
Na kweli naweka nini?
Huru.
Amen. Tena mwatakase kwa hiyo Neno langu ndio Mwatakase kwa hiyo kweli, neno langu ndio kweli.
kweli. kweli.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka nini?
Huru.
Sasa wewe haujawa huru kwa sababu hauna kweli ndani yake. Baba sifa.
Amen.
That's why unaweza kuwa na mapepo na uchawi na giza alikuachii siku zote miaka yote, kwa sababu ndani yako haujaijua nini?
Kweli.
Kwa usipoijua kweli hautakaa uwe huru. Wangapi wanaelewa?
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Kwa naweka msingi hapa unakoelekea. Usipoijua kweli, just why tuna watu wengi kama kanisani bado wanateswa na nguvu za giza. Maisha hayabadiliki. Wanaomba sana lakini hawana kweli. Amen.
Amen.
Utaifahamu na hiyo kweli itakuweka nini?
kweli Huru.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ukishamaliza leo kuokoka kumpenda Yesu, ukae ufundishwe, uhakikishe roho yako imeshiba kweli mwanangu. Utakapotembea ukinyosha mkono mapepo yanakimbia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka nini?
Huru.
Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka Kama haujawa huru, jua kweli haijakaa ndani yako.
kweli huru.
Shetani huwa anatumia imeandikwa.
Amen.
Imeandikwa, kama wewe ni mwana wa Mungu fanya kile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na shetani anajua mahali pa kukupigia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kama una kweli,
kweli,
kama hauna kweli, kila mahali utafanyaje?
Utapigwa tu.
Imeandikwa, Mungu alituma nini? Neno. Kufanyaje? Kuwaponya. Ukijua neno umepona. Ulituma neno kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu. Kinachoweza kutoka kwenye maangamivu yako ni neno. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Methali sura ile ya 4 mstari wa 20.
Biblia inasema, mwanangu sikiliza maneno yangu.
Rudia tena.
Mwanangu sikiliza maneno yangu.
Ndio.
Tega sikio lako usikilize kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako.
Uzihifadhi wapi?
Ndani ya moyo wako.
Sikia maneno yangu na kauli zangu.
Zangu.
Uzihifadhi ndani ya moyo
wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao.
Rudia tena.
Maana ni uhai kwa wale wazipatao. Na afya ya mwili wao wote.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maneno na kauli za Mungu ni afya, ni dawa. Bwana apewe sifa. Ni dawa kwa wale wanao, ni afya, ni afya. Yaani ni dawa kwa wale wanaosikia hizo kauli. Ukichukua neno la Mungu ukaliweka ndani ya mwili wako, Bwana apewe sifa, nini kitatokea? Hiyo kauli, ilo neno la Mungu ni dawa kwa watu wote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kinachoweza kuponya leo ukishaokolewa ni neno la nani? La Kristo. Likikaa ndani yako kwa wingi na kuhakikishia uzima na uponyaji iko guaranteed.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise God. Naongea kwa sababu nikimaliza hapa sihitaji kuona mtu anarudi nyuma. Amen.
Amen.
Mtu akishaokolewa, ukishaokoka, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kwamba ukienda hospitalini ukishatolewa, Bwana apewe sifa. Ukishaokolewa lazima uwe upewe utaratibu. Kama ulikuwa unaumwa sukari, wanakupa instruction usifanye hiki na hiki na hiki na hiki ili sukari isifanyeje, isirudie. You get my point? Sasa kama umeokoka, ulikuwa na nguvu za giza, umefeli, mapepo majini yako ndani yako, lazima uanze kupewa utaratibu namna ya kwenda hiyo nguvu ya giza isirudi tena. Amen.
Amen.
Na hii nguvu ya giza hii isirudi tena, lazima ujue neno la nani? La Mungu. Bwana apewe sifa. Ngoja niwape siri, pengine mnielewe. Kuna watu hapa jinsi mlivyo ni matokeo ya maneno mliyoyasikia.
Ndio. Amen.
Kweli. Yaani tabia ulionayo, tabia ulionayo, tabia ulionayo au mwenendo ulionao, umechangiwa aidha na maneno uliyoyasikia kwa wazazi wako.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Nilikuwa nahudumia mtu leo ofisini kwangu kule Mbezi Beach. Akaniambia, baba, mimi nimekaa na mume wangu na mke wangu kwenye ndoa miaka 7. Sijawahi kumpiga. Sijajua, anakuja analia, sijui imeingiwa nini juzi nimpiga mke wangu.
Nikamwambia kwani hujawahi kumpiga? Akasema mama yangu aliniambia usije ukampiga mke. Kwa amekuja anaumia, anatubu, amevunja kauli ya mama You get my point?
yake.
Kwa ameishi miaka yote bila kumpiga mke wake kwa sababu ndani yake ameliweka neno la mama Uongo kweli?
yake.
Kwa kuna watu hapa mna maneno na wengine hapa mna maneno ya yani sasa hivi hapa mtu akikwambia dada una kichwa kikubwa sitaki nikuone. Yaani unakasirika ghafla, Bwana apewe sifa. Unaanza kununa kwa kadiri ya maneno uliyoyasikia. Uongo kweli?
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Yaani wewe ni matokeo ya maneno uliyoyafanyaje?
Uliyosikia.
Uliyoweka moyoni mwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kuna maneno umeweka moyoni yanakutabisha, yanakusumbua.
mwangu
Uongo kweli?
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa umaskini ulionao, Bwana apewe sifa, maisha ulionayo ni aina ya maneno mengi uliyoweka ndani yako. Leo ikibadilika hayo maneno umekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasema? Unasikia?
Amen.
Kwa hiyo neno likibadilika, maneno yakibadilika, mtu yamebadilika. Kwa kuna uwezekano wa, oh my God, wa kupokea neno jingine maisha yakabadilika.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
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 Yaani kuna maneno ndani yako yamejaa huko ndani yako mengi ndani ya moyo wako umeyaweka na umeyakalili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani yameshiba ndani ya moyo wako. Ni ngumu kuyaondoa. Lakini saa leo yakiondoka na huko ndo kuokoka. Saa yakiondoka umekuwa kiumbe nini?
Kipya.
Kipya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Yaani huyu mama ndani yake ameambiwa yani maisha ni magumu. Bwana apewe sifa. Maisha Yaani January to December hayo maisha yataendelea kuwa magumu mpaka hilo neno limeshakaa ndani yako, unajua kwamba kwa kweli maisha ni Wakati wanasema maisha magumu, kuna watu wanakula raha.
magumu. magumu.
Sema Bwana Yesu, kuna watu wanakula raha. Amen.
Amen.
Wana macho kama wewe, wana masikio kama wewe, wana miguu kama, ila wana maneno tofauti na ya kwako.
Amen.
Neno moja tu la Mungu akisema likaingia rohoni mwako umepona.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Sema neno moja tu na roho yangu Kama Mungu anasema neno moja tu na roho yako inapona.
itapona.
Kuna mchawi anasema neno moja tu na roho yako inaugua.
Amen.
Yule sema?
Amen.
Umesikia vizuri eh?
Amen.
I remember hakuna kitu kibaya kama ulimwengu wa maneno. Yaani ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa maneno. Ukisikia ulimwengu wa roho, ukisikia ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Roho ni neno, neno ni roho. Biblia inasema na neno akawa, Baba sifa. Sasa akamwambia maneno nisemayo ni roho tena uzima, ni roho tena Maneno nisemayo ni roho tena ni Ushakusikia eh?
uzima. uzima. Amen.
Kwa hiyo maneno nini? Ni roho. Kwa hiyo yakiingia ndani yako hayo maneno inakuwa maisha yako. Mtu akwambia hautafanikiwa na haufanikiwi. Hautafika na haufiki. Hautazaa na uzai. Yaani wote hapa ambao maisha yenu kuna mtu aisha kutamka neno gumu juu ya maisha yako.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Vile unashangaa hilo neno unaliishi. Huyu binti kuna mtu aisha kumtamkia na uhakika tutamtabia muda mrefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu aisha kumtamkia tutaona hautafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Kwa hiyo najua kuna watu hapa mmesha kutamkia maneno fulani na jamaa zenu na ndugu zenu na dada zenu na rafiki zenu. Maisha ulionayo kuna mtu nyuma alitamka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile hilo neno kaanza kuliishi. Praise God.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Na isha kumtokea.
Amen.
Dadangu mkubwa alinitamkia kwamba sitafanikiwa.
Nini kimetokea?
Sasa watoto wangu wote nimesomesha katika ngazi ya degree, lakini wakawa hawapati kazi.
Yaani haiwezekani, yaani shida ulionayo lazima mtu akwambie hautafanikiwa. That's why ukija kanisani sisi tunaachilia neno juu yako linabadilisha maneno mengine. Ukilipokea likaingia ndani yako linafuta maneno yote yaliyotamkwa kinyume na wewe. Oh my God.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Kwa hiyo ndani yako hapa kinachokuongoza kuna mtu alitamkia maneno magumu. Alisema hautafanikiwa, hautazaa.
Kwa kuna mtu atamka neno linakuwa gumu. Just why Biblia inasema hivi. Kitabu cha Zaburi 107:20 anasemaje?
Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu Kwa hiyo leo ukipokea neno la Mungu likaa ndani yako, litabatilisha maneno yote waliotamka kinyume na wewe kwa jina la Yesu.
yao. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sasa tuongea.
Amen.
Kwa hiyo wachawi wao wana release word. Ni ulimwengu wa nini? Wa maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kama ni mtu yeyote alitamka neno
Kama mtu yeyote
Alitamka neno la kulaani maisha la kunifunga, la kunibadilisha, hilo neno, hayo maneno, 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 siku ya leo, nayafuta, nayabadilisha, nayabatilisha, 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 Kwa jina la Yesu.
la kulaani maisha yangu, la kunifunga, la kunibadilisha, hilo neno, hayo maneno, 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 siku ya leo, nayafuta, nayabatilisha, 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 kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Aliyetamka maneno mabaya, kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, akaniachia, nayabatilisha, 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 nayabadilisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila neno lililotamkwa juu yangu, hilo neno la kipepo, la kichawi, la kichawi, la kichawi, liniachie, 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 Nayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu.
Aliyetamka maneno mabaya kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, akaniachia, nayabatilisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila neno lililotamkwa juu yangu, hilo neno la kipepo, la kichawi, la kichawi, la kichawi, liniachie, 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 liniachie. Nayafuta hayo Kwa jina la Yesu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo maisha yako yanabadilika.
Amen.
Eti ngoja kwa ushuhuda wa mwisho wa kwangu. Mama yangu ndiye alinifanya kuwa mchungaji mimi. Mama yangu mzazi ndiye alinifanya kuwa nini? Mchungaji. Nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa Mkatoliki na baba alikuwa na mama alikuwa Mkatoliki. Nilipokuwa nikipiga chafya, mama yangu akasema, mwanangu, kuwa uwe padre. Amen.
Amen.
Kila nikipiga chafya, mama ananiambia kuwa nini?
Uwe padre.
Yaani ilikuwa ni maneno ya mama kila siku, kuwa uwe nini? Padre. Siku moja mama yangu akachukua sadaka akapeleka kanisani, altar. Akapiga magoti akasema, Mungu, huyu mtoto awe padre akutumikie. Huyu mtoto mtumishi wako akutumikie. Simple like that. Ningeenda darasa la 4 nikachagua kwenda kusoma seminari upadre. Bwana apewe sifa. Nikaanza kupenda upadre kwa jinsi ya ajabu sana. Amen.
Amen.
Lakini kwa bahati nzuri sijui, Bwana apewe sifa. Babangu aliposikia hii habari alikuja kwa ukali akasema sitaki kusikia biashara. Kwa sababu mimi ni mtoto wake wa kwanza wa kiume. Bwana apewe sifa. Akanikataa kabisa, sitaki habari za nini? Siku hiyo nililia siku mbili sili chakula. Nimekatazwa kwenda kusomea nini? Padre. Mungu ana contingent plan. Mungu ana mpango nini? Wa dharura. Nilipofaulu nikaja kusoma, nilipoingia form 2 nikaokoka. Nimeokokaje sijui. Bwana apewe sifa. Nikaoka form, nikasoma, nilisoma huko nikamaliza. Nikafanya kazi, nimeajiriwa mahali. Amen. Yesu akanitokea akaniambia, wewe acha kazi sasa hivi na kunitumikia. Mama yako alisema wewe mtumishi wangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo leo naishi neno ambalo mama alisema juu. You get my point?
Amen.
Bwana apewe sifa. Na wewe inawezekana sijajua alisema nani. Yaani kuna mwingine ulipozaliwa walikuwa kwenye kaburi la babu yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna mwingine ulipokuwa unakuwa ukifanya kwa so, utaona na ulimwengu. Bwana apewe sifa. Ile kuna maneno fulani ya kutamkia leo unayaishi bila kujua. Mama anakuita cha usiku. Amen.
Amen.
Unaita tabu, Shida.
Shida.
Bwana apewe sifa. Yaani wewe hata ufanyeje wewe utakuwa ni taabu, shida. Ile mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Leo kila neno la kichawi, la giza lililotamkwa juu yangu, hilo neno nalibatilisha.
Leo kila neno la kichawi, la giza lililotamkwa juu yangu, hilo neno Nalibadilisha.
Imeandikwa, uwatakase kwa hiyo kweli.
Imeandikwa, watakase Kwa hiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Neno lako Ndiyo kweli.
Baba, takasa uchawi wote kwa neno lako, Kwa neno lako, Utakase kila uchawi Kwa neno lako, Utakase kila giza Kwa neno lako, Utakase kila laana.
Baba, takasa uchawi wote Kwa neno lako. Kwa neno lako. Utakase kila uchawi. Kwa neno lako. Utakase kila giza. Kwa neno lako. Utakase Kila laana.
Baba, itakase kwa hiyo kweli.
Baba, nitakase. Kwa hiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Neno lako Ndiyo kweli.
Leo natakaswa.
Leo natakaswa.
Napangua maneno yote kwa neno la Kristo.
Amen.
Mwanangu, leo napangua maneno yote. Waliosema ufanikiwe utafanikiwa.
Amen.
Waliosema hautafanikiwa utafanikiwa.
Amen.
Waliosema biashara itakufa, nasema haitakufa.
Amen.
Waliosema utafika utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.
Utafika.
Amen.